Kwanza kuhusu hili jambo ambalo linazungumzwa na linajitokeza sana kwenye mitandao ya kijamii, hususan baada ya uteuzi wa ndugu Idarous Faina kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Kwanza hili jambo halipaswi kujadiliwa kwa sababu ni mamlaka ya uteuzi, ni mamlaka ya rais kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar ya mwaka 84. Lakini ndugu Idarous Faina ni mtumishi wa umma. Na kwenye suala la utumishi wa umma kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma namba 11 ya mwaka 2000, namba 12 ya mwaka 2011 inampa mamlaka mheshimiwa, mamlaka ya uteuzi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kufanya uteuzi kwa ofisa yoyote yule wa serikali, kumpa nafasi yoyote ambaye yeye anahisi itamfaa. Na ndugu Faina ni senior civil servant, anastahiki kupewa hiyo nafasi. Hayo masuala mengine yanayoongelewa ya kwamba alikuwa mkurugenzi, mtu kuwa mkurugenzi au kukamata nafasi halafu ukarejea nafasi ile ile haijapigwa marufuku pahala popote pale kwa mujibu wa sheria ya utumishi wa umma. Unaweza leo ukapewa nafasi ile, kesho ukaondoshwa ukapelekwa pengine, na Mheshimiwa Rais akiona kwamba alikokuondosha unaweza ukafanya kazi vizuri zaidi, ana uwezo wa kuweza kukurejesha kwa maana ya kukuteua. Ndivyo alivyofanya Mheshimiwa Rais. Sasa haya mambo ya kwamba chama kilichomo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kinatoa maazimio, hili ni suala la kisheria, ni suala la kikatiba. Suala la maridhiano ni sehemu moja, na suala la kutekeleza katiba na sheria ni suala jingine. Maoni yangu mimi kwamba ndugu Faina anastahiki kupewa hiyo nafasi ambayo amepewa kwa sababu alikuwepo na alifanya kazi vizuri sana. Sioni hiyo sababu. Na suala la kwamba kama chama kilichopo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa kinaona kwamba kuwepo kwa ndugu Faina rais hakupaswa kufanya hivyo, sidhani kama hiyo ni sawa, kwa sababu Mheshimiwa Rais anamteua mtu yoyote yule ambaye anamuona ataweza kumsaidia kufanya shughuli zile ambazo anaziona afanye. Suala la uteuzi na suala la wao kujitoa kama ndo wanafikiria hizo halina uhusiano wote. Halina uhusiano wote kati ya uteuzi wa rais na wao kujitoa katika serikali ya umoja wa kitaifa. Sio suluhu kujitoa kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Suluhu ni kufanya mazungumzo, waeleze tatizo ni nini, kama ndugu Faina kasoro yake nini. Lakini mimi namuona hana kasoro kwa sababu ni mtumishi wa umma ambaye anaaminika na ana uwezo wa kuweza kuifanya hiyo kazi. Na tunapokwenda kwenye sheria za uchaguzi, moja kati ya sababu ambayo wanaitoa kwamba huyu amehusika katika kuwaingua baadhi ya wagombea wa chama cha upinzani. Jamani, hizi sheria tunazitunga sisi wenyewe. Sheria zinatungwa na hatimaye kanuni zinatungwa. Unapofika wakati wa uchaguzi, kuna kanuni zinatungwa za nidhamu. Ushanifahamu? Vyama vyote vinashiriki, vinatoa maoni na wanakubaliana. Lakini vile vile sheria inaeleza, ushanifahamu, hata unapoamua kuwa na timu ya mpira, si kuna taratibu zake? Mimi mwananchi, au sio? Sifichi. Kama mwandishi wewe ni mtani wangu, lakini mimi ni mwananchi. Tuna taratibu zetu, ushanifahamu. Tunaongozwa na chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kiongozi au mwanachama yoyote akikosea, kuna taratibu za kuweza kumrekebisha. Kwa hiyo taratibu za kuweza kumrekebisha, kumsitisha kugombea, kumpa onyo au kufanya nini. Sasa kama kuna wagombea walitolewa, tutizame kilichowafanya watolewe ni kitu gani, hakimo katika taratibu. Kwa mfano kama mimi nimepingwa, au sio? Kuna mtu ana mashaka na fomu zangu nilizozijaza Katika nafasi ninayoiomba kuna kasoro. Hilo sasa ni tatizo la Faina, ni tatizo la mtu mwenyewe. Let's say mtu anasema mimi nimezaliwa mwaka 1960, au sio? Unapokwenda kuomba kazi unakwenda na cheti cha mwaka 1963. Hilo kosa la nani? Kosa la Faina au kosa la yule mtu? Cheti kimoja kinasema umezaliwa 60, cheti kimoja kinasema umezaliwa 65. Maana yake hapo kuna dalili ya forgering imefanyika, ghushi hapo imefanyika. Sasa kosa la ghushi ni nini? Wanasheria wanajua kosa la kughushi ni nini. Si kosa kughushi, si kosa. Sasa kama umeenguliwa kwa sababu kughushi, unampelekeaje sasa lawama aliyekuwa mkurugenzi? Yeye amefuata taratibu na sheria. Na taratibu na sheria, kwa mfano hili suala la kuenguliwa wagombea limeanza katika ngazi ya wilaya, na wao ngazi ya wilaya sio finally, au sio? Sio watu wa mwisho. Baadaye una uwezo wa kuweza kuappeal. Na sote tuliona hapa walienguliwa katika ngazi ya wilaya, lakini waka-appeal kwa tume yenyewe ya uchaguzi, bado stili wakaonekana kuna kasoro hizo. Sasa hilo ni kosa la Faina. Yeye ni mratibu au ni mkurugenzi, ni mtendaji katika ile tume. Maamuzi yanatolewa na tume ya uchaguzi, hatoi mkurugenzi. Sasa mimi nilikuwa niseme hilo, lakini mimi sijaona sababu. Ni vitu viwili tofauti. Suala la uteuzi wa rais ni haki ya rais kuteua anayemuona anamfaa kumsaidia majukumu yake ya kiutendaji katika taasisi yoyote ya serikali. Ni suala la kumfanya kama rais kakosea kwa kumteua Faina, hili sio sawa, kwa sababu mamlaka ya uteuzi ni ya rais, si ya mtu mwingine. Hata kama sheria inasema atashauriana na kushauriana, manake yule unayemshauri anaweza akakubali, anaweza akakataa. Unayemshauri halazimiki kufuata ushauri wako, isipokuwa anawajibika kusikiliza ushauri wako. Tumefahamiana? Kwa hiyo mimi katika hili mimi sioni kama kuna mgogoro. Mimi eze Haji Omar Kheri sioni kama kuna mgogoro. Ndugu Faina ni mtumishi wa umma, yani ni mtumishi wa serikali na senior civil servant. Ana qualify. Sheria ile ya utumishi wa umma inasema mtu yoyote ambaye atapata uteuzi wa waziri au rais wa nchi angalau awe ameserve sio chini ya miaka 7. Mwanzo pale mwaka 2011 tulivyoitunga ile sheria namba 12 ya mwaka 2011 ilikuwa inasema awe ameserve angalau miaka 9. Sasa hivi imefanywa marekebisho, imepunguzwa kidogo. Awe ameserve kwenye serikali angalau miaka. Mbona hizo teuzi nyingine wapigi kelele? Hii tu. Hebu tujiulize, nyi waandishi jiulizeni, hii tu. Mbona hizo nyingine hawasemi?
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.